لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. وقال عز من قائل: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuneemesha tukakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Mola Jalla Jalaluhu. Pili ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye ametuongoza, ametutoa katika unyama, ametutoa katika kutokuwa binadamu. Leo tumekuwa ni binadamu tunaoheshimiwa, tunaokirimiwa, na sababu kubwa ni maongozi ya Bwana Mtume Muhammad. Tatu, ndugu zangu Waislamu, kama ada, kabla hatujazungumza chochote, tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa awape afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao. Na kila mmoja katika sisi ana yake moyoni, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkidhie kila mmoja yale yaliyoko moyoni mwake. Na ikifika siku yetu ya kuondoka duniani, Mwenyezi Mungu ajalie maneno yetu ya mwisho iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Je, kama alikuwa ni mtu wa madhambi?
Naam, ataingia motoni kwa kadiri ya madhambi yake, kisha atatolewa asafishwe kulingana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, na mwisho wa siku na yeye aingie peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe watu wa peponi inshallah. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu ana umri maalumu aliyopangiwa. Miaka tunayoishi ni kiwango maalumu. Kikimalizika kiwango kile, mwanadamu ataondoka duniani. Ni kama tunavyozungumza mara kwa mara, siku riziki yako ikikatika hapa duniani, hata watu wakikufanyia maarifa utaondoka. Maadamu hapa duniani hauna tena nafasi ya kuvuta pumzi, maadamu hapa duniani hauna tena riziki, maadamu hapa duniani huna usiku hata mmoja wa kulala, wala huna hata mchana mmoja wa kuishi, basi ujue ukifikia wakati huo utaondoka hapa duniani, uwaache wengine ambao na wao wangojea siku yao na muda wao. Na hii ni safari kila mmoja wetu yuaijua. Ni kama wanavyosema wenyewe, hakuna nyumba ambayo haijaingia kilio, wala hakuna nyumba ambayo haijaingia kicheko. Na wakati mwingine nyumba hiyo hiyo imeingiliwa na kicheko na nyumba hiyo hiyo imeingiliwa na kilio kwa wakati mmoja. Wakati huo huo kumezaliwa mtoto, watu wafurahi, na wakati huo huo kuna mtu ameondoka duniani, watu walia. Haya ni mambo twayaona katika dunia. Lakini ndugu zangu, yote haya ya mwanadamu kwamba ataondoka, mwanadamu atakufa, jambo kubwa ni kushikamana na aya Mwenyezi Mungu aliposema, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Msiba ukikupata, iwapo ni wa kufiliwa, ni wa kuharibikiwa na mali, wa kuharibikiwa na kazi, neno lako kubwa sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Utakapolisema hilo, Mwenyezi Mungu asema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Mwenyezi Mungu atakuteremshia rehma, Mwenyezi Mungu atakuteremshia baraka kwa kule kupatwa na msiba ukasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ummu Salama, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kabla ya kuolewa na Mtume alikuwa akiishi na Abu Salama. Abu Salama mumewe siku moja alikwenda katika majlisi ya Mtume Muhammad. Alipokuja jioni nyumbani, amwambia mkewe, leo katika majlisi ya Mtume ametupa faida. Asema mtu akipatwa na msiba akaondokewa na mtu anayempenda, aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kisha aseme Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li badalan minha au wakhluf li khairan minha, ala ikhtilafi riwayat. Mtu asema maneno haya, aseme ewe Mola, nipe ujira katika huu msiba na unipe badali bora kuliko iliyoondoka. Ummu Salama akayahifadhi haya maneno kutoka kwa mumewe. Ghafla mumewe akaondoka duniani. Alipojua kuwa mumewe amekufa, akayakumbuka yale maneno aliyomsikia mumewe akimwambia kuwa alimsikia Mtume akisema. Ummu Salama akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kisha akasema Allahumma ajirni fi musibati, ewe Mola nipe ujira katika musiba. Alipofikiria wakhluf li khairan minha, unipe badali bora kuliko huyu aliondoka, asema nikawa najiuliza kabla ya kusema, najiuliza ni nani atakuwa mume bora kwangu kuliko huyu aliyeondoka.
Lakini asema kwa kuwa mume wangu alisema amemsikia Mtume. Ummu Salama akamalizia kusema wa khuluf li khairan minha. Baada ya kumaliza eda ya kufiliwa, yuwaletewa maneno, aletewa uposi kuwa anayetaka kumuoa ni Bwana Mtume Muhammad. Angalia yale maneno ambayo Mtume ameyazungumza, hayakuanguka. Hauwezi ukamfananisha Abu Salama na Bwana Mtume Muhammad. Na ndiyo Ummu Salama mwenyewe asema, alipokuja Mtume kutaka kunioa, nikajua ya kwamba ni kweli maneno ya Mtume. Ukiyasema haya maneno, yule aliyeondoka Mungu atakupa bora kuliko aliyeondoka. Leo mimi nimempata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hadithi ikaendelea mpaka mwisho. Mtume akataka kumuoa, akamwambia mimi nina tatizo kadhaa kadhaa, mimi nina watoto, miaka yangu ni mingi, mimi nina wivu. Mtume akamwambia watoto wako watoto wangu, ikiwa ni masala ya wivu nitamuomba Mwenyezi Mungu akuondolee wivu, na ikiwa ni umri, kama wewe ni mtu mzima, mimi pia si mtoto. Lakini ala kulli hali Mtume mwisho akamuoa Ummu Salama. Sasa ndugu zangu Waislamu, kufa ni jambo la kawaida, hakuna ajabu. Waswahili wasema Mwenyezi Mungu haambiwi salala, wala fulani kwamba ameondoka hupigi salala ukasema fulani mva kuondoka, fulani kijana mdogo ule mva kufa, fulani namna alivyokuwa na nguvu leo yawezekana vipi? Kwa Mwenyezi Mungu hakuna ajabu, wala kwa Mwenyezi Mungu hakuna salala. Kilichoko kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba umri wako umekoma haujakoma, wewe na nguvu zako, wewe na uzuri wako, wewe na mali yako, wewe na ubarobaro wako, wewe na kila kitu chako. Umri ukikoma, watu watakwenda kufukua chini, wakuwekee mwanandani, wakuwekee ubao, na kule chini wamekuwekea kijitofali, kisha wauchukue mchanga wa umimine, waende zako, wakuache pale chini peke yako wewe na yale uliyokuwa ukiyafanya hapa duniani. Ndiyo mutaelewana siku hiyo. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ya Rabb. Ndugu zangu Waislamu, kwa dakika ambazo kwamba tunazo na kulingana na haya ambayo kwamba tumeanza kuzungumza, nataka tuangalie makosa ambayo wengi wetu twayafanya tunapokwenda kutoa pole mahali penye msiba. Matatizo ambayo wengi wetu twayafanya ima kwa kutojua au kwa kujua, mambo ambayo kwamba ni mukhalafa sharia hufanyika wakati watu wamekwenda kutoa pole mahali watu wamefiliwa. Wewe umekwenda kutoa pole, kuna mambo ambayo baadhi yetu hasa upande wa wanawake, mambo kama haya hupitika yakafanyika, na mambo kama yale ni mukhalafa sharia, ni kumkhalifu Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa lugha nyingine twazungumza pole au twazungumza ta'zia. Ta'zia ambayo ni masdari ya azza yuazzi ta'ziyatan. Ni nini maana yake? Wanazuoni wasema ni pale mtu unaposikia amefiliwa, unapokwenda ukamwambia, ukampa pole kwanza yeye ya kufiliwa, yeye mwenyewe ukampa pole ya kufiliwa, kisha ukamsubirisha, ukamwambia kwamba fanya subra, hii ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja ana siku yake, Mwenyezi Mungu atakupa badali bora kuliko aliyeondoka. Kisha la tatu ukamuombea maiti dua yule ambaye kwamba amefariki. Kwanza wampa yeye subra, yeye ambaye kwamba amefiliwa. Kisha jambo jingine wamuombea yule ambaye amefariki, wamuombea dua. Hii ndiyo maana ya ta'zia, na ndiyo yale maneno ikiwa mtu amekufa ukamwona mtu ampa mwenzake mkono, amwambia a'dhama Allahu ajraka Wa ahsana azaaka wa ghafara limayitika. Yale maneno yamekusanya mambo haya matatu. A'dhama Allahu ajraka, kwanza umemuomba Mwenyezi Mungu ampe ujira. Wa ahsana azaaka, kisha Mwenyezi Mungu aifanye pole yake iwe mzuri. Tatu, wamuombea maiti. Wa ghafara limayitika, na huyu maiti wako Mwenyezi Mungu amsamehe. Hii ndiyo maana ya taazia. Na taazia haina matamshi maalumu. Si lazima mtu akifiliwa umwambie haya ambayo tumeyazungumza, ambayo ulamai wameyasema kwamba umwambie adhama Allahu ajraka wa hasana azaka ghafara. Si lazima useme maneno hayo, bali ulamai kwa ijma'i yao kwenye vitabu vyao vya fiqhi wasema azai au taazia haina alfadhu maaluma. Waweza mtu ukampa pole kwa temshi lolote ambalo litafidisha kuwa hii ni pole, wamsubirisha. Ingawaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na mtoto wake, alipofiliwa na mjukuu wake, Mtume alikuwa akisema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullun indahu biajalin musamma. Haya ndio maneno alikuwa akiyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Namna itakavyokuwa ndugu zangu, hii ndiyo taazia, kwenda kumpa mtu pole baada ya kupatwa na msiba. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza hadithi mbalimbali za kuonyesha thawabu za mtu ambaye ataondoka kwake yuenda nyumba jirani au yuenda kwa mtu ambaye amefiliwa yuenda kumpa taazia. Mtume amezungumza hadithi mbalimbali kuonyesha ubora wa lile jambo. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pale Mtume aliposema, man azza akhahu almu'mina min musibatin kasahu Allahu hullatan khadraa yuhbaru biha yawma alqiyama. Mtume akaulizwa wama yuhbaru? Mtume akasema yughbatu. Mtume asema mtu akitoka akaenda akampa pole akamsubirisha mwenzake ambaye amepatwa na msiba, basi kasahu Allahu hullatan khadraa yawma alqiyama, siku ya kiyama malipo yako Mwenyezi Mungu atakuvisha pambo rangi ya kijani, nguo rangi ya kijani. Mtume akasema yuhbaru biha yawma alqiyama. Masahaba wakamuuliza Mtume, hii yuhbaru tafsiri yake nini? Mtume akawaambia yughbatu biha, manake ataliliwa ngoa, lile nguo ambalo atavishwa namna lilivyo zuri, kuna watu wakimwangalia watatamani, na wao huku duniani wakisikia mtu amefiliwa wangelikuwa wakenda wakimpa pole, kulingana na ile nguo namna ilivyokuwa itakavyokuwa nzuri ya nawiri kwa yule mwenye kuivaa. Hii ni hadithi moja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud, Mtume asema man azza musaban falahu mithlu ajrihi, mtu akimpa pole aliyefiliwa basi na yeye hupata thawabu kama yule aliyefiliwa. Hii ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu iliyopokewa na Abi Barza, Mtume asema man azza thukla kusiya burdan fil janna, mtu ambaye atasikia kuna mama amefiliwa na mtoto wake akenda akampa pole mama kama yule, Mtume Muhammad asema ana nguo maalumu peponi, mtu kama huyo ametayarishiwa. Swali ambalo kwamba ndugu zangu naomba tuulizane, mbona kwenda kutoa pole kumewekewa thawabu nyingi namna hii? Hadithi nyingine utapata nguo rangi ya kijani. Hadithi nyingine utapata thawabu kama yule aliyefiliwa. Hadithi nyingine kuna nguo maalumu ndani ya pepo zimewekwa kwa ajili ya watu kama hao. Mbona jambo hili limewekewa thawabu namna hii? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, katika watu kupeana pole kwa dhihirisha ule undugu wa Kiislamu, kipindi ambacho mwenzako amepatwa na tatizo, Kipindi ambacho mwenzako ameondokewa na mtu anayempenda, kipindi ambacho mwenzako amepatwa na jambo lenye kumtingisha, wewe ukenda ukamuonyesha ya kwamba tuko pamoja katika hali hii, katika wakati huu mgumu tuko pamoja, katika dhiki yako ndiyo dhiki yetu, lolote ambalo kwamba wahitaji tuko tayari kusimama na wewe. Hii ni kuonyesha ile ruhul ukhuwa watadhamun, roho ya undugu na kukusanyika pamoja, jambo ambalo kwamba ndilo alilolipigania Mtume Muhammad kwa muda wa miaka 23 aliyofanya dawa. Twaisoma Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, fa aslihu baina akhawaykum. Bali Qur'ani imefikiria daraja, lau watu wawili wameteta, mkajaribu kuwafanyia sulhu, mmoja yuko tayari suluhu, huyu mwingine hayuko tayari, ameshikilia msimamo. Watu wote wasimame wampige vita huyu ambaye ameshikilia msimamo, hataki kuelewana na mwenzake mpaka arudi nyuma, watu wafanye suluhu. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma. Waumini wote namna wanavyotakikaniwa wapendane, waelewane, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja, kila mmoja mwili wake yuaujua. Kidole cha mguuni ukucha waweza kuwa wauma umeteguka ukakosa usingizi, ule uchungu uko kwenye macho, uko kwenye mguu, lakini namna mguu ulivyoumia mpaka unavyopuma vizuri mpaka macho yako yashindwa kupata usingizi, ndivyo namna Waislamu wanavyotakikaniwa wawe. Na ndiyo hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad aliposema, man lam yahtamma bi umuri almuslimina falaysa minhum, mtu yoyote ambaye hashughulishwi na mambo ya Waislamu si katika Waislamu. Kuna watu tabia zao hawashughuliki na mambo ya mtu. Fulani amefiliwa shauri yake, fulani ameumia shauri yake, fulani ni kadha, yeye aangalia mimi, ana ile sifa ya al-ananiya. Mtume asema falaisa minhum, huu si katika Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiangalia hili jambo limewekewa thawabu kwenda kutoa pole, kwa sababu ndani yake kwa dhihirika ule undugu wa Uislamu. Achilia mbali kumwombea maiti dua, achilia mbali kufanyiana kadhaa, lakini ule undugu tu wa Kiislamu ambao wadhihiri katika jambo kama hili limekuwa ni jambo linalopasa kuwekewa thawabu, watu waweze kushikamana na jambo kama hili. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, hakuna matamshi maalum, hakuna muda maalumu kwa kauli ya wanazuoni wengi, ingawaje baadhi ya ulamai wasema kama madhhabi ya Hanafia, pole ni mpaka mtu akishakuzikwa, baada ya kuzikwa maneno yamekwisha. Wengine katika madhhabi Shafiia pole ni siku 3. Wengi katika ulamai pole haina kiwango maalumu, hata kama ni baada ya mwaka, maadamu hamujaonana, waweza mtu ukampa pole na ukapata ule ujira wa kumfanyia tazi ya mtu kama yule, namna itakavyokuwa ndugu zangu Waislamu. Lakini ni jambo ambalo kwamba haifai Muislamu yoyote kulidharau, kwa sababu ndani ya jambo kama hili kuna thawabu nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumza katika hadithi mbalimbali. Sasa watukufu ndugu zangu Waislamu, leo jambo kama hili ambalo kwamba ndani yake kuna thawabu, tumesema kuna baadhi ya mambo yanayofanyika ambayo ni mukhalafa sharia. Katika mambo yanayofanyika ambayo hayamo katika sheria, na ndilo jambo kubwa zaidi ambalo limeenea kwa wakati wa leo, kiasi cha kwamba wewe uliyefiliwa usipolifanya kuna watu wataketi wa kusengenye. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuma kikosi kuenda Mu'ta, Hadithi maarufu tushaizungumza mara kwa mara. Mtume aliwagawanya wale viongozi, akaweka viongozi watatu. Alimweka Zaid ibn Haritha, akawaambia Waislamu akiuliwa Zaidi basi bendera itashikwa na Abdullah ibn Rawaha. Akiuliwa Abdullah ibn Rawaha, bendera ya uongozi itashikwa na Jaafar ibn Abi Talib. Akiuliwa Jaafar, bendera ya uongozi mtaangalia nani ambaye ataichukua. Na ikaswadifu wote watatu wameuliwa. Habari ilipokuja Madina ya kuwa Jaafar na wenzake washauliwa, angalia Mtume aliwaambia nini majirani wale ambao waishi kando kando nyumbani kwa Jaafar, majirani zake. Mtume aliwaambia majirani wake maneno haya, aliwaambia isna'u li ali Ja'farin ta'ama faqad atahum ma yushghiluhum. Mtume asema watengezeeni familia ya Jaafar chakula, kwa sababu wamejiliwa na mambo yanayowashughulisha. Kwa sasa kina familia ya Jaafar yashughulika zaidi na msiba, itasahau kushughulika mambo ya kula, kupika. Kwa hivyo Mtume awaambia majirani wapikieni. Nini maana wa majirani wapike chakula wawapelekee ili watu wale wale, kwa sababu kipindi kile wako katika kipindi cha huzni, wako katika kipindi cha maombolezo kwa lugha nyingine. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, kadhia imebadilika. Ukishakufiliwa na mtu, ukiketi wakati wafikiria kununua sanda, wafikiria kuchimba kaburi, wafikiria kwenda kufanya kadhaa na kadhaa, wafikiria namna ya kuupata ubao, na hapo hapo lazima uwe wafikiria kilo 50 za mchele nitazipata wapi? Kwa sababu majirani wao badala ya kupiga walete, kupika walete, wewe wafikiria kwamba waja watakula nini? Sasa Mtume asema isna'u liali Ja'farin ta'ama faqad atahum ma yushghiluhum. Leo wewe unayefiliwa ndiye ambaye ni lazima ufikirie namna ya kuweka safuria ya chakula, kwa sababu hao majirani ambao yatakikaniwa waje wakuletee wewe chakula, wao ndio watakao kuja kula kwako. Mukhalafa sharia. Na ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo iko wazi, twaisoma katika vitabu vya fiqhi. Haina maana ya kuwa watu waliofiliwa wakipika chakula ni haramu, hakifai kuliwa, lakini sunna ya Bwana Mtume Muhammad ni majirani ndio wapike wawapelekee watu kama wale. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, hili ni jambo la kwanza katika mambo ambayo ni mukhalafa sharia. Zamani tunapokwenda kutoa pole, mambo kama haya twayaona, na wengi tushahudhuria mahali twayaona mambo kama haya ndiyo yanayofanyika, wakati sivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoacha kwa masahaba wake katika masala kama haya. Jambo jingine ndugu zangu ambalo kwamba lafanyika, an-niyaha, kuomboleza. Nini maana ya kuomboleza? Kuomboleza ni taadadu mahasini almayyit, kutaja mazuri ya yule aliyekufa. Ukawaona watu wanaokuja kutoa pole, na tumetangulia kusema kuwa kutoa pole maana yake ni kwenda kuwasubirisha waliofiliwa na kumuombea dua maiti. Leo wanaokuja kutoa pole ndio wanaokuja na anniyaha. Ukamsikia mtu yuwalia yuwazungumza asema, wewe ndiye uliokuwa ukisaidia familia, wewe uliyekuwa ndiye ngao kadhaa, wewe bila wewe mambo yalikuwa hayaendi, leo umeondoka umetuachia nani? Mpaka wengine usema natamani ningelikufa mimi wewe ukaishi. Sheikh, wajizana masala ya kufa, wajizana masala ya kufa mpaka wasema natamani ningelikufa mimi wewe ukaishi. Iko siku utakufa, usifanye haraka. Kila mmoja ana siku yake, kila mmoja hii glasi ya mauti, kila mmoja katika hisi kuna siku ataionja tu. Kiswahili husema kama sasa sasa hivi. Kwa hivyo asiondoke familia yako yoyote Kwa sababu wampenda sana ukazungumza mpaka ukafikia mahali pa kusema afadhali ningelikufa mimi, wewe ukaendelea kuishi. La, ameondoka kwa sababu wakati wake umefika, na wewe ngojea siku yako. Kisha hiyo siku yako ikifika, uangalie lau wakhiarishwa kwamba tukuchukue au tumchukue mwingine, tuone kama siku hiyo utaambia nichukueni mimi, mwacheni huyo mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya. Mtume asema si katika sisi Waislamu mtu ambaye akipatwa na msiba, latama alkhududa, hujipiga makofi kwa sababu amefiliwa, wa shaqqa aljuyuba, akapasua mifuko ya nguo kwa sababu amefiliwa, wa daa bida'wa aljahiliya, na akawa yuwazungumza maneno ya kijinga, si katika Waislamu. Katika hadithi nyingine Mtume awaambia wanawake, Mtume awaambia iyakunna wa na'iqa shaitan, na watahadharisha na sauti ya shaitan. Ulamai wakasema anaiqa shaitani, Mtume anayekusudia hapa ni anniyaha. Mbona Mtume amewaelekezea wanawake? Kwa sababu ndiyo tabia yao, wanapokwenda kutoa pole kule kuomboleza na kuzungumza na kutaja na kutaja na kutaja, ni tabia za wanawake. Na ndiyo hadithi nyingine Mtume aliposema laana Allahu naihata walmustami'ata, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke ambaye amekwenda kutoa mahali pole kwenye msiba, akawa yuwaomboleza, yuwataja mambo ya maiti, na mwanamke mwingine ameketi yuwamsikiliza. Usawa ni namna gani? Usawa mwanamke mwingine amkataze, kama hasikii yule aondoke, amwache aomboleze peke yake, kwa sababu laana ya Mwenyezi Mungu ikishuka itampata yule mwenye kuomboleza na yule mwenye kusikiliza. Kisha ndugu zangu Waislamu, sisi twaona kule kuomboleza ni kumpenda sana maiti. La, kile kipindi unachoketi kawa wazungumza maneno mbalimbali ya kumhusu maiti, si kumpenda maiti, ni kumuumiza yule maiti, ni kumuadhibisha maiti kwa yale ambayo kwamba wayafanya. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man niha alaihi fa innahu yu'adhabu bima niha alaihi yawm alqiyama, mtu ambaye kwamba ataombolezewa, mtu ambaye kwamba atatajiwa mazuri yake baada ya kufa, Mtume asema ataadhibiwa siku ya Kiyama. Yani wewe wakati wazungumza mazuri ya mtu wako aliyekufa, huku walia wajifanya wampenda sana, huwa wamtengezea adhabu nyingine siku ya Kiyama, kwenda kuadhibiwa kwa sababu ya maombolezo yako. Mtu aweza kajiuliza, sasa mimi nifanyeje? Mimi nishakufa, wanaomboleza si ni wao? Ulamai wasema vizuri, kila mmoja akihisi kwamba ajali yangu imefika karibu, ausie kabisa, jamani, mimi nikifa sitaki kuombolezewa, na nikiombolezewa kila mtu shauri yake, atakuwa amejitoa katika dhima siku ya Kiyama. Lakini watu kukuombolezea wala hukufanya wasia wowote duniani, ikiwa mwadhania ndugu zangu kwamba ni kumpenda maiti, si kumpenda maiti, ni kumuadhibisha maiti kama yule mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine ndugu zangu, katika mambo yanayofanyika ni unafiki katika masala ya kuomboleza. Unafiki. Nenda mahali penye msiba uwaangalie watu wamelia mpaka wajishughulisha na mambo yao. Atokee mwanamke huko yuwazungumza na kucheka, yuwasengenya, yuwazungumza kila kitu. Atakuja mpaka akikaribia mlangoni atangua kilio, kile kilio cha hakika kile, atailiza nyumba nzima watu wazungumze. Baada ya dakika 5 ataketi yuwazungumza mambo ya kidunia. Ule uchungu ambao amekuja nao akaangua kilio kile uko wapi? Watukufu ndugu zangu Waislamu, si makosa kulia kufiliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na mtoto wake Ibrahim, Mtume alilia, alitokwa na machozi. Masahaba wakashangaa, wakamwambia Mtume, hal tabki ya Rasulullah, wewe pia walia? Mtume akawaambia, al-ainu tadma'u walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdhi llah. Mtume akasema moyo ukihuzunika, macho haya hutoa machozi, Ni mtoto wangu huyu aliyefariki, lakini sitosema ila lile litakalomridhisha Mwenyezi Mungu. Ni lipi? Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu Waislamu, hili ni tatizo la pili la watu kuombolezewa, na ghaliban lajulikana kwamba limeshikwa na wanawake, lakini na baadhi yetu sisi waume pia tukaenda kutoa pole ni katika mambo ambayo hufanyika kwa watu waliofiliwa wenyewe, na wale wanaokwenda kutoa pole na wao wakachangia mambo kama yale. Na haya yote ndugu zangu ni katika mukhalafa sharia, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nayo. Hadithi ya mwisho katika masala ya kuomboleza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Abi Malik al-Ash'ari, Mtume asema an-naihatu idha lam tatub qabla wafatiha tuqamu alayha yawm al-qiyamati sirbanun min qatiran. Mtume asema mwanamke mwenye kuomboleza ikiwa hakutubia, mwenye kuomboleza kama hakutubia kabla ya kufa, siku ya kiyama atavishwa nguo laini ambayo kwamba ni kama lami, nguo ambayo kwamba ni ya moto, kisha nguo kama ile iwe yamteketeza kwa kosa la kuwa yeye alikuwa akiomboleza huko duniani. Katika jambo la pili ambalo ni katika mukhalafa sharia. Jambo la tatu ndugu zangu ambalo kwamba ni katika mukhalafa sharia, katika masala ya watu kwenda kutoa pole, alghiba. Ndugu zangu Waislamu, tunapokwenda mahali penye msiba, tafsiri yake ni kushirikiana na wale wenye msiba katika msiba wao. Lakini leo angalia, tukenda sehemu, katika sehemu hiyo hiyo watu utawakuta wazungumza biashara zao, katika sehemu hiyo hiyo watu wasengenyana, katika sehemu hiyo hiyo watu waalikana maharusi, katika sehemu hiyo hiyo watu wazungumza mambo yao ya kidunia. Sasa tumekwenda kutoa pole au tumekwenda kuitumia ile nafasi katika mambo yetu ya kidunia? Bali baya zaidi ndugu zangu, ovu zaidi ni kuwaona watu, mtu ametoka nyumbani kwake yuenda mahali kutoa pole, kisha ameketi mahali yuwamsengenya yule aliyekufa. Sio yuwamsengenya aliyoko hai, huyo aliyekufa mwenyewe yeye yuwamsengenya, amtaja matatizo aliyokuwa nayo, alikuwa ni hivi, afadhali ankufa alikuwa ni vile, kwanza mtu mwenyewe ankufa ni namna kadhaa. Wakati Mtume Muhammad yasema udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, mtu akishakufa tajeni mazuri yake, yale mema yake yaacheni, msiyazungumze. Lakini leo twenda kutoa pole mahali, na kwetu sisi ni nafasi sio ya kusengenya na sisi tulioko hai, ni nafasi ya kumtafuna yule aliyekufa, tumsengenye mpaka akaenda kuzikwa. Alhamdulillah. Yote ndugu zangu, haya ni katika mambo mukhalafa sharia, ni katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nayo. Jambo la mwisho ndugu zangu, kulingana na wakati, ni watu wanaokwenda kutoa pole huona kwamba kule kutoa pole ni jambo kubwa zaidi kuliko kumswalia maiti. Hamuoni ndugu zangu, watu hutoka na jeneza kutoka nyumbani kulikofiliwa, wakalibeba jeneza mpaka wakafika mlangoni msikitini, wakalitia. Baada ya kulitia, maiti yuwaswaliwa, wao wako nje wamekaa wasubiri amalize kuswaliwa. Kwao wao wanavyoona wao, waona kule kubeba jeneza wanilete msikitini, washamaliza kila kitu. Wao waona ile kwamba watalibeba walipeleke maziarani, washamaliza. Wakati swala kumswalia aliyekufa ni muhimu sana. Katika hadithi Mtume Muhammad yasema, man salla alayhi arba'una la yushrikuna billah illa aujaba. Mtume asema mtu yoyote ambaye amekufa akaswaliwa na watu 40, hawa watu 40 hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, ila mtu yule atakuwa katika watu wa peponi. Wale watu 30 ambao wako nje, lau wote wangelikuwa na udhu wakaja msikitini, ndugu zangu, singelikuwa idadi ni kubwa ambayo tumswalia mtu wetu. Lakini ukamsikia mtu akwambia nguo zangu si tahara, kwani wewe mwanamke?
Mara kwa mara una mtoto ambaye wanyonyesha ankukojelea nguo zako si tahara. Mtu akwambia mimi nina udhuru usiingii msikitini, uko katika hedhi mpaka udhuru huo kwamba huingii msikitini? Kwa sababu ndiyo mambo tunayojua. Umri huu tuliofika sisi kama wanaume, kinachotuzuilia kuingia msikitini uswali nini? Mpaka ndo kamwambia mtu nguo yangu haiko tahara. Ulikuwa ufanya nini mpaka nguo isiwe tahara? Kwenda kumwambia mtu kwamba mimi nina udhuru, udhuru gani wa kumzuilia mwanamume kuingia msikitini? Ndugu zangu watukufu wa Islam, kama twawapenda watu wetu waliokufa, tuingieni msikitini tuwaswalie. Hayo ndiyo mahaba. Zile takbira nne, moja ni ya kusoma suratul Fatiha, ya pili ni ya kumswalia Mtume. Takbira ya tatu kazi yake nini? Takbira ya tatu kazi yake ni kumwombea yule maiti. Sasa ikiwa sisi leo hatuingii kumswalia maiti, ile takbira ya tatu ambayo kazi yake ni kumwombea dua maiti hatuifanyi, huyu maiti ndugu zangu, ni mapenzi gani ambayo tunao sisi kwake yeye? Yote haya ndugu zangu watukufu wa Islamu, ukiangalia ni mambo ambayo sisi leo twayaona hayana neno, lakini ni mukhalafa. Lau twabadilisha, twafanya vile ambavyo Mtume Muhammad ametuamrisha, tungelikuwa tumeipata zaidi sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nimalizie kwa kuzungumza almautu haqqun, mauti ni kweli, mauti ni hakika, na kila mmoja kuna siku yake atakayoondoka duniani. Tujifundisheni yale mambo ambayo Mtume ametufundisha tuyatekeleze wakati tunapokwenda kufanya taazia, tunapokwenda tulazimiane na yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akiyafanya. Bila ya kuyafanya hayo, ndugu zangu Waislamu, itakuwa muongozo wa Mtume uko mbali na sisi tuko mbali. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.